Mpenzi mtazamaji, karibu sana na asubuhi ya leo tunakushukuru sana kwa wewe kuweza kututazama katika vipindi vyetu vya Otumai TV. Karibu sana na ninashukuru sana kwa wewe kuzidi kuwa mzima buheri wa afya. Tunashukuru sana. Asubuhi ya leo bila shaka tuko na jambo na tuko na neno ambalo tunataka tushirikiane na wewe, tunataka tushare pamoja. Unajua ya kwamba katika kila sehemu ama katika kila jambo unataka kutenda, pasipokuwa na neno la Mungu, ama kwa kweli hakuna litakaloendelea. So, mnenaji, karibu sana.
Asante sana.
Asubuhi ya leo tunataka at least tupate kushare pamoja na watazamaji wetu neno katika siku ya leo.
Asante sana.
At least tupate kuelewa ni nini Mungu ambaye ametuwazia na ametuwazia nini katika siku ya leo.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Karibu sana mpenzi mtazamaji Otumai TV. Tunakukaribisha kama kawaida yetu kufika na hata kukuletea himizo vile mwenzangu amesema. Na kabla ya himizo, tunapenda tuanze na neno la maombi kwa ufupi, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya hii channel ambayo ulituanzishia. Asante kwa wapenzi watazamaji popote wanapotutazama, wabariki, wainue hata nchi yetu. Tunapozungumza leo, tupe neema na kibali kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen.
Asante mpenzi mtazamaji, asante ndugu yangu, nashukuru tena tumefika. Kama kawaida ni mimi wako Vincent Maizi. Wengi wanapenda kuniita Vini, na ukiniita Vini pia ndaitika, na tena ukiniita VM ndaitika, na nashukuru sana. Bila kwenda kwa mambo mengi, nataka niwakaribishe tena kwa himizo ya siku ya leo. Leo nataka nizungumuze kuhusu faida ya maombi. Leo nataka nizungumuze kuhusu faida ya maombi. Watu wengi wanasema hawajui kuomba, watu wengi wanasema maombi haina faida, lakini leo kwa ufupi tu nataka tuzungumuze kuhusu faida ya maombi. Msomaji, nataka unisomee katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33 na mstari wake ni wa 3. Yeremia mlango wa 33 mstari wake ni wa 3.
Naam, na karibu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Karibu sana.
Amen. Mpenzi mtazamaji, tunakaribisha tena bila wasiwasi, tukushukuru Mungu. Mungu ametubariki katika mji wetu wa Eldoret na mvua na mambo mengi, najua popote ulipo pale pia Mungu amekuwa pamoja nawe. Mahali tumesoma ni Mungu mwenyewe anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Neno kuita ni wakati tuko na shida, wakati tuko na matatizo, ni wakati katika maisha yako unaona umefika mwisho. Mungu anasema umuite. Leo ninaongea na wewe ambayo huenda umefika mwisho, ama kuna mambo fulani ni mizigo katika maisha yako, huenda ni loan inakusumbua, huenda ni school fees inakusumbua, huenda ni rent inakusumbua, na mambo fulani inakusumbua katika maisha yako. Lakini leo nakumbusha kwamba muite Mungu. Watu wengi huita watu katika maisha yao, upiga nduru na kuambia watu shida zao, lakini hawajui kuambia Mungu shida zao. Lakini leo tunataka tuseme kwamba anza kujifunza kuambia Mungu shida zako, na anasema mwenyewe niite. Kuna mambo hata wewe huijui, lakini anasema nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hivyo himizo yetu siku ya leo ni kwamba tumuite Mungu. Katika nchi yetu tumuite Mungu, katika mambo yetu tunayofanya, biashara zetu, popote ulipo muite Mungu, na Mungu anaitika na kutenda mambo makubwa magumu tusiyoyajua.
Kabisa.
Amen. Mungu awabariki maandiko na abariki yule yote ambayo anatusikiza na anapotufuatilia, na tunashukuru sana.
Amen, amen. Yes. Karibu sana, karibu sana. Neno ndilo hilo. Natumai ya kwamba mchungaji ameweza kukulisha chakula cha kiroho siku ya leo. Ama kwa kweli wewe uliye hai, wewe uliye na pumzi, usisahau huyu Mungu. Mungu anatenda mambo mazuri ni kwa ajili ya maisha yako. Asubuhi ya leo, chakula hicho cha kiroho natumai popote ulipo kimekunena mema na kimekutenda mema na kimekujenga hata vile vile kiafya. Barikiwa sana, barikiwa sana.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Kama kawaida tena tunakukaribisha siku ya leo, mimi ni pamoja na mwenzangu, sisi ni mandugu. Asante sana Francis, kuonana tena siku ya leo na hata kumletea msikilizaji mambo vile tunavyoendelea, ama mtazamaji popote unapotutazama vile unavyoendelea.
Asante.
Kwanza kabisa tunapenda kukupongeza Wewe ambayo unatufuatilia na kutazama, hata kama hujaandika ujumbe ama hata tujui uko wapi na tukufahamu, lakini Mungu anakufahamu na Mungu anakujua sana. Na hivyo tunapenda kushukuru kwa sababu ya huyo. Wewe ndio unafanya tuko hapa, wewe ndio unafanya sisi kujengeka ili kujua kwamba kuna watu tunaongea na wao. Kwa hivyo tunakusihi endelea kutufuatilia sana sana sana, na tunahitaji maoni yako, tunahitaji support yako, tunahitaji ukuwe mmoja wetu na itakuwa vizuri sana. Kuna mambo mengi Mungu ametenda. Ndugu yangu, najua unafahamu na unaelewa.
Kabisa.
Vile tumetembea tembea katika nchi yetu ama katika sehemu mbalimbali, tumeona Mungu akitutoa viwango hadi viwango vingine. Ni ukweli wapendwa, ukimwita Mungu, Mungu atakuitikia na Mungu atakutendea mambo makubwa makubwa magumu usiyoyajua. Tumeona Mungu akitenda mambo, na haya mambo nataka tushuhudie pamoja na wewe ama tushiriki pamoja na wewe, ndio hata wewe kuwe na matumaini ya kwamba Mungu anatenda. Msomaji, ningependa tu waeleze ni mambo mangapi Mungu ametutendea. Leo tu ni ushuhuda yale Mungu anatutendea na yale mali Mungu anatupeleka. Kwa hivyo tungependa tu kukuletea habari hizo asubuhi ya leo, alafu tena tutakuwa na advertisement, matangazo kwa yale ambayo inaendelea na itakuwa vizuri. Tena tunapoendelea tunakukaribisha ukiwa na chochote unataka tutangaze, tuangazie, karibu sana, tupigie simu na tufikie na tutaleta live mambo yako na itakuwa vizuri sana. Asante, karibu.
Karibu sana mpenzi mpendwa mtazamaji. Ama kwa kweli siku ya leo tunajivunia na tunajivunia uwepo wa Mungu. Safari hii ambayo tulianza ni safari ngumu na tunajua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Siku ya leo tuna furaha na tuna furaha tele, na pia vile vile kukujulisha mtazamaji na yule ambaye anakusikiza ama anakuona mahali popote, anatuona mahali popote pale alipo. Siku ya leo tunapenda kumshukuru sana Bwana Sami Mitei kwa kutuvusha katika viwango vingine, manake leo hii ametuweza kutuandalia studio nyingine ambapo muda ambao sio kuwa mrefu sana tutaweza kuhamia katika studio nyingine ambao ziko katika katikati ndani ya mji wa Eldoret. Utaweza kutupata kwa njia ya urahisi, kwa njia ambayo ina ya ufasaha kabisa. So Sami Mitei, barikiwa sana jinsi umesimama pamoja nasi. Mungu wa amani azidi kukutenda mema, azidi kukuinua, azidi kukubariki katika kila jambo. Injinia mkubwa sana katika mji wa Eldoret. Barikiwa sana.
Amen.
Yes.
Asante, niseme tu neno la ushindi. Mungu akubariki wewe Sami Mitei. Umekuwa maana sana vile mmesikia kwamba yeye ametugharamia ofisi zetu katikati ya mji wa Eldoret, na mtaendelea kufika pale katika ofisi zetu na mtatupata na mtaona studio yetu iko pale na ofisi zetu ziko pale. Ninaendelea kukushukuru wewe Sami Mitei, ambao wewe ni injinia mkubwa, makanika mkubwa, unapatikana katika katikati ya Eldoret, katika mji huu wa Uasin Gishu, na wewe unajulikana kwa kazi njema ambayo unafanya kupitia wateja wako na hata huduma unayofanya kanisani. Wewe ni mtu wa maana sana na tunashukuru sana kupata watu kama wewe. Tungepata watu kama wewe, hakika nchi yetu ingeenda mbali, kwa sababu ni watu wa kujitoa na watu wa kusaidia. Tumeona ukisaidia wengi na kusimama, na hata vile umekuwa supporter wa Otumai TV, tunashukuru sana. Sasa hivi tunajivunia kwamba tunaweza pata ofisi zetu katikati ya mji wa Eldoret, na tunasema tu kwa watazamaji wote, ukifika town ya Eldoret, mtafute Sami Mitei. Kama gari lako liko na shida, anaweza kukutengenezea vizuri sana na anaweza kukusaidia na mambo mengine mengi, na siku moja tutamleta live, alafu utamuona. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Vile vile kuna tangazo lingine, kuna barabara zote, mpenzi mpendwa mtazamaji, kuna baraka ambazo zimelipuka katika mji wa Eldoret.
Amen.
Kijiji ama estate ambayo inaitwa Mwanzo Estate. Kanisa ambayo inaitwa Hallelujah Church.
Yes.
Ya mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa, aliyemwagiwa mafuta, Zablon Malema.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Na Mama Lea Malema.
Amen.
Barikiwa sana wewe ambaye umejipanga siku ya leo. Njia zako zote ni kuelekea wapi? Hallelujah Church.
Asante sana mwenzangu kutuletea habari njema.
Yes.
Hakika hii ni habari njema.
Naam.
Katika ulimwengu watu wanatafuta habari njema. Habari njema umesikia kwamba imeingia katika mji wa Eldoret, kanisa la Hallelujah Church wanakualika wewe ambao mambo makubwa inatendeka pale. Kuna uponyaji, uponyaji wa kiroho na hata vile vile uponyaji wa kimwili, si hivyo?
Kabisa.
Kuna mambo makubwa yanatendeka pale, na barabara zote, msafara zote Zinaelekea katika kijiji kinaitwa Mwanzo, na utakuta kuna kanisa moja kubwa kabisa linaitwa Hallelujah Church na linaongozwa na askofu ambaye anaitwa nani? Zablon Malenya.
Zablon Malema.
Malenya, Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa ambayo Mungu analipua kupitia ndani mwako. Na vile vile tunashukuru washiriki wote wa kanisa hilo kwa uandalizi uzuri na kwa mambo mazuri, washiriki wote wa Hallelujah ambao wakiongozwa na ndugu wetu anaitwa Duncan Obando.
Naam. Na Obanda.
Duncan Obanda, Mungu akubariki sana kwa kazi njema unafanya katika kanisa hilo.
Obanda.
Ninajua Duncan Obanda ni mmoja wa wazee wa kanisa ile, tunawaita deacon ama katika lugha nyingine tunaita mashamanzi.
Na ni deacon.
Wao ndio washamanzi, wanafanya mipango, nao ndio wamefanya mpango huu, yeye kupitia yeye na wengine ndio wamefanya mipango huu kukuwa na mkutano mkubwa katika kanisa hilo.
Ndio hiyo.
Na tunakushukuru sana wewe Duncan Obanda, ambaye pia yeye ni engineer. Tumebarikiwa kupata wa engineer.
Katika mji wa Eldoret.
Na tena yeye bila shaka yeye ni baadhi ya reporter zetu za Otumai TV.
Reporters Yes.
Na mara nyingine mtamuona live na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo Mungu akubariki na wote tuelekee katika Hallelujah Church, na tutakutana kule tukiona Mungu akifanya mambo makubwa, uponyaji na hata vile vile na miujiza na mambo mengi, watu wanaokolewa, watu wanabadilika na watu wanamuona Mungu. Kwa hivyo usikose, ukikosa utachekwa.
Utachekwa.
Asante sana.
Na pia vile vile usisahau, duniani ng'ang'ania baraka. Kuwa wa kwanza kung'ang'ania hizo baraka. Baba Zablon Malema ama kwa kweli ni mpakwa mafuta, ni mtumishi na pia vile vile ni baba wa kiroho. Ukikosa kufika mahali pale, ukichelewa kufika mahali pale, utachekwa.
Utachekwa.
Na pia vile vile baraka zako ziko mahali pale.
Tukutane huko.
Yes.
Inaanza lini? Ilianza tayari ama bado haijaanza?
Iko tayari inaendelea. So vile vile tunakutayarisha na mwisho itakuwa ni Jumapili. Hii wiki ambayo tumeianza tayari tunaendelea.
Kwa hivyo habari hizi umezipokea na karibu sana.
Yes.
Tukutane kule misafara yote mji wa Eldoret. Utauliza mahali inaitwa Mwanzo Hallelujah Church, ni kanisa linajulikana sana na tunashukuru yale Mungu anatenda katika mji wetu wa Eldoret.
Barikiwa sana unapojipanga, unapojipa nguvu, unapojitia moyo kuelekea safari hiyo ama njia hiyo ya kuelekea Mwanzo. Nyuma ya shule inaitwa Umoja Secondary School. Utailiona kanisa hilo, jengo kubwa kabisa. Mungu amefanya maajabu pale. Tembea mahali pale na utabarikiwa. Utakuta pale Baba Askofu Zablon Malema na Mama Lea Malema.
Na atakuhudumia sawasawa kiroho na hata mashauri na mambo mengi.
Kabisa
Ni baba ya kiroho ambayo Mungu amemteua.
Kila kitu.
Alafu tunashukuru pia tena Obado vile Obanda kutuletea habari hizi kutoka kule.
Yes.
Na Obanda anapatikana tena katikati mji wa Eldoret. Yeye tena ni engineer mkubwa. Mahali inaitwa Bank of Baroda. Utampata pale kama gari lako lina shida pia yeye atakuhudumia, anahudumia watu mambo ya kiroho na tena mambo ya kifamilia, ya kimaisha, anafanya kazi ya mechanic. Karibu sana.
Yes.
Nani mwingine ambao wameleta habari katika studio zetu?
Kuna mwingine ndugu ambaye ni afisa wa serikali ambaye ni security officer wa Otumai TV, anaitwa Mr. Nicholas Wafula. Barikiwa sana kwa kazi nzuri ambayo unayofanya ni kwa ajili ya Otumai TV. Unazidi kusimama na Otumai TV na tunaomba vile vile pia uzidi kutuonyesha njia mingi ambazo Mungu amekuonyesha.
Asante Nicholas, mzee wa hekima, mzee wa maarifa sana, anayejulikana katika mji wa Eldoret. Pia ni baadhi ya wale wanaangalia security ya Eldoret pia katika kaunti yetu ya Uasin Gishu.
Yes.
Na tena yeye ni ofisa wa Bora Afya katika masuala ya kiafya. Pia yeye ni mshauri sana, ni mzee ambaye amebarikiwa na hekima. Kwa hivyo asante kwa kazi njema unafanya Nicholas, Mungu akubariki sana. Otumai TV ni kikosi kikubwa na tuko na watu ambao hautawaona mbele ya kamera kwa haraka, lakini wako nyuma ya kamera na wanafanya kazi kubwa sana, na ni wengi, hatuwezi wataja wote leo, lakini tutakuwa tunawatajia moja kwa moja, na hata wewe jiunge na sisi na ukuwe mwana Otumai TV, Otumai TV, na utabarikiwa sana.
Yes. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na usikose kutazama katika chaneli yetu ya Otumai TV. Barikiwa sana na Mungu wa amani azidi kukutenda mema.
Ya, kuna wengi ambayo wamefanya mambo mazuri tunapokuwa tunaendelea.
Tumefika nao na hata tunapanga mambo mengi kufikia wale wasiojiweza na wale wanahitaji kufikiwa. Tunashukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Kenya, tuko pamoja nayo. Umesikia yeye Nicholas ndio anatuwakilisha kule, na kuna wengine wengi. Kuna watu ambao tunataka tuwataje ambao wamekuwa msaada na wamejitoa na moyo wao wa upendo. Kama kuna mtu ndugu yetu anaitwa Sami, anaitwa Sami nani?
Sami Mitei.
Kuna Sami Tei, tumeshukuru. Na pia vile kuna nani mwingine huyu ambaye Simon.
Yes. Saimo.
Simon tena tunashukuru kwa sababu msaada wako tumeweza kuipokea, na tena kuna mambo mengi umesema pamoja nasi. Alafu nataka tushukuru tena wanabodaboda wote wa mji wetu wa Eldoret. Wanabodaboda mnafanya kazi nzuri na tunawahimiza mfanye kazi nzuri na Mungu atawabariki sana katika uaminifu huo ambayo mnafanya ama mnaweza fanya. Ndio kuna wengine ni wabaya. Mmesikia habari nyingi zimetembea katika mitandao na hapa na pale, wanabodaboda ni wabaya. Je, unaunga mkono mambo kama hayo?
Siungi mkono. Kwa nini? Wanabodaboda wote si wabaya. Wachache tu ndio wabaya. Wanatumia jina la bodaboda kuharibia sifa jina la bodaboda.
Kwa hivyo tunashauri ya kwamba wanabodaboda ni watu kama wewe ambao wewe na mimi wanatafuta riziki yao kupitia wale. Kwa hivyo kuna wale ni wabaya wanatumia bodaboda vibaya na kuna wengine ni wazuri sana. Kama katika mji wetu wa Eldoret kuna stage inaitwa Amido. Amido ni stage nzuri sana na tumekuwa tukifuatilia stage hiyo. Watu wa pale sijaona watu wabaya pale. Na tumekuwa tukikutana na chairman wao. Chairman wao anaitwa nani kama unaweza mkumbuka?
Moses Nyongesa, bila shaka.
Moses Nyongesa, kiongozi wa Amido. Mungu akubariki sana kwa sababu unafanya kazi nzuri na wana Amido wote, kuna wale ambao unafahamu majina pale.
Kama mmoja ambaye namjua anaitwa Jared Mageto, mwingine anaitwa Steven Wisiza, kuna mwingine anaitwa Kamore ama Kamresh. Barikiwa sana, kazi ambayo mnafanya ni kazi mzuri. Alafu pia vile vile kuna mwingine anaitwa Hadison Mukimutai. Barikiwa sana.
Kuna Eriki.
Kuna Eric Otieno. Barikiwa sana. Jinsi mnahudumia wateja, mnafanya kazi mzuri.
Kuna Kabre. Kuna mzee wa nywele nyeupe.
Pia vile vile kuna Gabriel Ng'ethe. Barikiwa sana. Yes.
Bila shaka watu wa Amido tumekutana na wao na ni watu wazuri na tunasema hao ni watu wa maana sana.
Yeah. Yes.
Amido, ukiwa una usafiri katika mji wa Eldoret, tafuta mahali inaitwa Amido, utakutana na wao wale tumetaja, na ni wengi sana, tujataja wote.
Hata Patrick, kuna Patrick Asagi, Isinga.
Na kuna Patrick Asaki, kuna Frederick Isinga, kuna wengi sana tulikuwa na wao na kikao na tukao tunataka kuangalia watu wanasema bodaboda ni wabaya, lakini tulipokutana na wana Amido tukapata kumbe wana bodaboda si wabaya.
Yes. Si wabaya.
Wale watu wa Amido ni watu wazuri sana. Uliona utaratibu wao, wana utaratibu wa ajabu.
Utaratibu wao, wamepanga laini, hawakimbilii mteja ovyo ovyo. Yaani wanakuhudumia mteja.
Na ni waaminifu, ukiwatuma na kitu chako watapeleka vizuri na wanabeba watu vizuri sana. Tunashukuru. Na vile vile na stage zingine mingi tutawafikia na tutaleta habari zenu.
Na nadhani
Kwa hivyo leo tulitaka tuangazie wana Amido sababu wao tulikutana na wao na ukiangalia tumeweza kuwajua majina yao na ni watu wangwana sana.
yes, live live. Yes.
Siku moja tutawaleta live, alafu wasalamie, watoe maoni.
Yes. Watoe maoni katika studio zetu za Otumai TV.
Ulikuwa unasema unadhani?
Nadhani ya kwamba wana bodaboda ambao wanaweza kuharibia wengine majina, na nadhani pia ni wachache sana.
Kabisa.
Si wengi, na natumai ya kwamba serikali inazidi kufuatilia.
Yaha.
Ya, na vile vile kuna himizo moja ambalo ningependa kuwahimiza watazamaji wapendwa. Mwaka huu ama mwezi huu ni mwezi wa siasa. Bila shaka wewe mtazamaji ni lazima uchague kiongozi wako. Lakini pia usitumiwe na kiongozi wako kuvuruga amani na jirani yako. Piga kura, rudi nyumbani. Tazama runinga yako, uone kiongozi wako amechaguliwa vipi. Na pia vile vile hawa wana bodaboda ambao wanazungumziwa hapa leo ambao tumeweza kukutana na hawa asubuhi ya leo. Na wao ndio wanaweza kutumiwa katika misafara mingi na pia vile vile vurugu mingi. We unaona vipi katika jambo hili? Manake naona kidogo sio wote wabaya.
Ni ukweli umeleta wazo nzuri sana. Mara mingi nimeona katika TV zetu, televisheni na katika vyombo vya habari, wana bodaboda, wanasiasa wanawatumia sana. Unapata wao ndio wanaweza leta maandamano, wale ndio wanatumiwa. Lakini nataka tuwasihi tukiwaambia kwamba wana bodaboda msitumiwe vibaya.
Yes.
Msitumiwe na wanasiasa vibaya. Hawa wanasiasa wataharibu maisha yako.
Yeah.
Wataharibu maisha yako, watakutumia, mtapanga vitu vibaya na itakuwa ni laana na itakuwa ni jambo vibaya. Kwa hivyo tungependa kusema ya kwamba kuna wale wana bodaboda wazuri kama vile tumetaja wale wa Mido, na wengine najua katika nchi yetu ya Kenya ni wazuri, wanaweza ambiana wao kwa wao na ukuwe na mpangilio mzuri ya kwamba wasitumiwe na wanasiasa vibaya kuwakosanisha na kuwaletea utengano na chuki na mambo mengine mabaya.
Yes. Vibaya.
Hivyo ndio himizo langu na hivyo ndio umenikumbusha jambo nzuri sana. Wanabodaboda wanatumika katika hali mbalimbali katika security zetu na hata katika sehemu mbalimbali, lakini tunasema ya kwamba jihadhari sana, usitumiwe vibaya. Unajua wanabodaboda, kuna wazee pale, nimeona kuna wazee wako katika wizara ya bodaboda, na vile vile kuna mapasta pia kwa bodaboda, na kuna watu wana familia zao kwa bodaboda.
Kabisa, wa hekima. Kabisa.
Kwa hivyo ni wachache tu ambayo saa zingine hawana familia, hawana mipangilio vizuri, ndio wanaweza tumiwa.
Kabisa.
Lakini wale tunawakemea na wale tena tutazidi kuomba Mungu awabadilishe wawe wazuri. Ama namna gani?
Kabisa kabisa. So kwa hivyo himizo letu la siku ya leo, barabara zote ni kuelekea pale mwanzo kanisani Hallelujah Church. Muweze kung'ang'ania baraka.
Yeah.
Mahali pale kuna baba askofu aliyepakwa mafuta, aliyenenewa, ambaye amekuwa akiinua wachungaji na binadamu tofauti tofauti katika level tofauti. Ukifika mahali pale, ama kwa kweli hautaondoka mahali pale jinsi ulivyoingia.
Na vile vile tena tungependa kukumbusha mtangazaji wetu, mtazamaji wetu, ukiwa wewe ni mchungaji na kuna kesha, tuambie, tuangazie na hata tualike pia.
Yes. Naam. Kabisa.
Tutakuja live na tunaweza kukutana na wapenzi watazamaji wetu, kuonana live, na watakuona wewe na wataniona mimi. Kama kuna kesha, kuna crusade, na nini ingine, kumbusha zingine zenye anaweza leta, asiogope kuleta matangazo haya, kama vile ndugu wetu Duncan Obanda aliyoleta news hii pamoja na askofu mkuu ambaye ni Zablon Malenya, ambayo walitualika na tuko pamoja na wao.
Alivyoleta. Karibu sana mpenzi mtazamaji, jinsi umeelezewa, usikose. Sisi tuko tayari ni kwa ajili yako kukuhudumia na watu wote ambao viwango vyao viko katika hali duni.
Jambo lolote.
Pia wewe usiogope kutufikia, tunakutafuta wewe na tunakuhitaji wewe, ili pia kwa ile neema ambayo Mungu ametubariki nayo tuweze kukubadilisha.
Yeah.
At least pia wewe naye upate kitu kidogo, upate lishe, upate matibabu, upate kuvaa, upate kuishi maisha mazuri.
Yeah.
Na Mungu wa amani pia vile vile azidi kukubariki. Na mahimizo tutakuhimiza pia tukiwa na mchungaji ambaye ndugu yangu mahali hapa ana mambo mazuri ni kwa ajili ya maisha yako.
Kweli kabisa, ukituita kuna mtu mahali amelemewa, hata kuna watu wengine wanatenga wagonjwa, na sisi tunaweza kumfikia na hata kumtia moyo na hata kumwangazia, sababu tumeweza kubarikiwa na watu ambao wana moyo kusaidia, na watu wanaweza saidia manguo, na hata wewe ukiwa na nguo yako, uko na shilingi yako 1, 2, 3, kile chochote unaweza taka kusaidia unaweza fikisha.
Kabisa.
Na tena wewe ambao uko una shida ama jirani yako ama rafiki yako anataka kufikiwa, tutaangazia na tutaleta habari hii, na yule ambayo Mungu atatuma kusaidia atafika. Na nashukuru sababu tunaungana pamoja na serikali yetu na idara zote za afya na za matibabu, na tunaweza tukafanya usaidizi huo. Na hiyo ndio maono yetu, na hiyo ndio himizo yetu, na hiyo ndio sababu tunafika kila wakati kukuelimisha. Kwa hivyo tunapoondoka hapa, unasema tunaelekea wapi? Mwanzo.
Hallelujah Church, nyuma ya Umoja Secondary, Mwanzo Estate, nyuma ya Umoja Secondary. Hallelujah Church, Hallelujah Church, Hallelujah Church International Headquarters.
Habari njema kwa wewe unayetutazama.
Yes.
Na hivyo tena tuwakumbushe, tumepata ofisi zetu katikati ya mji wetu Eldoret Town, na tunaendelea kuzitengeneza na kuweka mitambo zetu pale, na kwa hivyo utaweza kupata katika njia ya haraka sana. Kwa hivyo tungependa tu tena kukufahamisha kwamba mimi ni wako Vincent Maizi, ama ukipenda kuniita Vini nitaitika na sina shaka, na mwenzangu
Francis Otuke Oguta. Ukipenda kuniita Franco nitaitika. Barikiwa sana.
nambari yangu ya simu 0720 82 1976.
Yangu ni 0711 45 12 49.
Nipigie wakati wote, nitakuwa Nita receive, nitakufikia na tutashare pamoja na wewe kila ambacho unataka tushare na wewe, na itakuwa vizuri sana. Ama tuma ujumbe mfupi na itakuwa vizuri sana. Na vile vile pia yako akupigie.
Nitapatikana, niko flexible. Popote ulipo nitafika. Amani za Mungu zidi kuwa nanyi, zidi kuwabariki. Barikiweni sana.
Amen.
Karibu.
Barikiwe sana.
Yeah.
Mchana mwema, wiki njema, tunapoelekea wakati wa uchaguzi. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anaweza.
Awabariki sana.